Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Wasemaji sana. Shida ya Tanzania tunaishi katika wivu. Hivi kweli leo unaweza ukasimama mbele za watu ukasema Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Tshabalala wamechoka? Kwa hiyo tunafika mahala tunakaa kimya kwa sababu tunaheshimu wanaozungumza, tunaheshimu mawazo yao, lakini hatuwezi kuyachukua. Tshabalala ni mtu ambaye anajitambua, Shomari Kapombe ni mtu ambaye anajitambua. Wao wenyewe itapofika mahala watalitaya, watasema sasa tumechoka, watalitaya na kutandika nini? Daruga. Lakini kwa sababu Simba bado anatuletea mafanikio, sisi kwetu tunawatamani kuendelea kuona kwamba wanaendelea kufanyaje? Kucheza. Kwa hiyo mawazo ya mtu akishatoka huko sio kuchoka tu. Wengine wanasema Simba kashinda goli 3 leo kabahatisha. Unajua wako watu kama hao utawakataza kusema. Kwa hiyo wacha waseme tu. Lakini leo Tshabalala anacheza, Simba tunachukua point 3. Shomari Kapombe anacheza, tunachukua point 3. Simba ni klabu bora katika vilabu bora barani Afrika. Fubeki wa kulia wa kushoto ni Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala. Unajua? Kwa hiyo mtu akiwa anasema kwamba labda Mohamed Hussein amechoka, hayo ni matakwa yake. Lakini msingi ambayo yuko huru kuzungumza, wacha endelee kuzungumza. Lakini naamini Mohamed Hussein atakapochoka yeye mwenyewe atasema na atatandika daruga.
Jean Othos Baleke anafanikiwa kufunga hat-trick yake ya kwanza kwenye msimu huu na anafikisha goli 5. Tutegemee Baleke akiwa mfungaji bora?
Ni striker ambaye alikamilika kwenye NBC kuliko striker mwingine yote katika nchi hivi sasa. Niliwahi kusema juzi kwenye peji yangu ya Instagram, kuna baadhi ya watu walinibeza, lakini itafika mahala wataelewa nini ambacho nilichozungumza. Ni striker ambaye amekamilika, ni striker ambaye tunaamini Simba Sports atafanya mambo makubwa sana. Kama utakuwa kumbukumbu vizuri, mwaka jana nafikiri alikuja katika mzunguko wa pili, si ndio? Lakini alifunga goli ngapi? Zaidi ya goli 10 alipata, si ndio? Katika mechi tatu ambazo alizocheza. Leo unapozungumzia Jean Baleke amecheza mechi 3 lakini ana goli 5, si ndio? Namna ambavyo anakuonyesha performance ya John Baleke jinsi ambavyo ilivyo. Kwa hiyo kwangu mimi mpaka viongozi wa Simba kupitia Salum Abdallah Tayagani mzee wetu Mangungu kwenda kuamua kwenda kumsajili Baleke, maana kwamba waliamini kwamba ana kitu kuja kusaidia Simba Sports. Na hiki ambacho anachokionyesha naamini kwamba ataonyesha zaidi hapa.
Mnakwenda kwenye mashindano ya Super Cup, mnakwenda kuwania kufuzu ligi ya mabingwa kwa maana kwenye makundi, mzunguko wa pili. Kwa Simba ilivyo perform leo, unadhani mna hiyo nafasi kubwa ya kwenda kufanya vizuri kwenye michuano ijayo?
Approach ya international game nyingine na approach NBC nyingine. Na usitarajie tunapokwenda kucheza na Al Ahly ya Misri ukategemea kuiona Simba hii ambayo leo ulioiona. Jezi utaona zile zile, wachezaji utaona wale wale, lakini game approach sio hiyo brother. Tunapokwenda kucheza na Power Dynamo utamuona Shomari Kapombe ni yule yule, jezi yake atakayevaa mgongoni ndio ile ile, lakini kwenye game approach itakuwa sio ile. Kwa hiyo tunapokwenda game mechi za kimataifa tunaamini kwamba tunakwenda kwenye anga nyingine na tunaamini tunakwenda kwenye approach nyingine. Kwa hiyo nategemea kuiona Simba ambayo inakwenda kufanya vizuri zaidi katika mashindano ya kimataifa, kwa sababu target ya kwanza ya Simba katika registration mwaka huu, ukiachia ubingwa NBC League, ukiachia ubingwa Ngao ya Hisani, mentality ya watu wa Simba kuona tunakwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Na ndio maana tumekwenda kusajili wachezaji quality player. Tumekwenda kusajili wachezaji ambao tunaamini watakuja kufanyia mambo makubwa sana Simba Sports, kwa sababu Simba Sports tuna maisha yetu. Moja ya maisha yetu kuhakikisha kwamba timu yetu inakwenda group stage. Moja katika maisha yetu ambayo tunajua tunakwenda kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Mentality wa Tanzania iko hivyo, mentality ya watu wa Simba Sports iko hivyo, hata watu wa bara la Afrika nao mentality ya kuiona Simba inakwenda katika hiyo ngazi. Na niwaambie tu wana Simba, niwaambie wana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na niwaambie wana Afrika wasiwe na wasiwasi, Simba anakwenda kucheza nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika mwaka
Klabu bingwa barani Afrika Mchezo unaofuata wa ligi kuu mnakwenda kucheza dhidi ya Tanzania Prison.
mwaka huu.
Ni mchezo ambao haujawahi kuwa mwepesi kwenu. Unadhani unaenda kuwa mchezo wa namna gani?
Ni mchezo mgumu, ni mchezo ambao wa ushindani wa hali ya juu. Tanzania Prison na Simba haijawahi kuwa mchezo mwepesi. Lakini dhamira ya Simba mwaka huu kama nilivyosema, na nia ya Simba mwaka huu kuhakikisha tunarudisha mataji yote yaliyopokea. Tunakwenda tarehe 5, tutakwenda Mbeya na naamini tutakwenda kufanya vizuri na kuchukua point 3.
KISUGU Ayubu leo dakika 90 ameonyesha Fabrice Luamba Ngoma leo dakika 90 alikuwa dimbani. Una nini la kuongea?
Moja, nawapongeza viongozi wa Simba, wameleta watu ambao wana quality ya kuchezea Simba Sports. Yule ndio Fabius Mwamba Ngoma, yule ndio Ayub. Unapomtaja Mwamba Fabius Ngoma unamcheza mchezaji ambaye classic sana katika bara la Afrika. Unakwenda kumzungumzia Ayubu, unamzungumzia mchezaji classic sana katika bara la Afrika. Kwanza nimzungumzia Ayubu, ndio mchezaji aliyotoka katika taifa ambalo limetengeneza historia nzuri kwenye football katika dunia, kwa sababu ndio Afrika wa kwanza waliokwenda kucheza nusu finali katika kombe la dunia, si ndio? Na timu ya Morocco inapokwenda kucheza nusu finali katika kombe la dunia, lazima tukubali Ayubu alikuwa mmoja wa kikosi cha timu ya taifa nini cha Morocco. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri.
Leo kama taifa la Morocco linachukua wachezaji, linamchukua Ayubu kwenda naye katika mashindano ya kombe la dunia, maana yake ni goalkeeper mzuri. Na ndio maana viongozi wa Simba nimesema nimewapongeza kwa registration hii, kwa sababu wamekwenda kuwachukua watu ambao quality player wana uwezo mkubwa kuja kuchezea Simba Sports.
Anawatosha katika michuano ya mbele ambayo mmejiandaa na wanasimba mnataka.
Anatosha sana, anatosha sana, na ndio goalkeeper wetu, na hii inakwenda kumpa uwanda mpana sana mwalimu, kwa sababu tuna Ayubu goalkeeper Simba, tuna Aishi Manula amesharejea kwenye mazoezi, amerecover, yuko vizuri, tuna Aberi goalkeeper wa Simba, na tuna goalkeeper matata sana kwenye bara la Afrika, anaitwa nani? Ali Salim. Ndio goalkeeper ambaye wa kwanza, goalkeeper mdogo aliocheza kwenye mashindano makubwa na kwenda kufanya vizuri. Lakini niseme tu kupitia waandishi wa habari, tusaidieni, kwa sababu mupo kwa ajili ya kusaidia mpira. Kuna mambo ya ajabu yanayofanyika katika nchi hii, waandishi wa habari mnayajua, hamtaki kuyasema. Leo kilichofanyika uwanjani pale dhahiri shairi, wana Simba tunakikemea, tunakilani. Kuna vitendo vinavyofanyika si vya kimpira. Kuna wachezaji wanatumwa kila siku kuja kuwaumiza wachezaji wa Simba. Tunajua kwenye football kuna ajali zinatokea, ni kweli zina ajali zinatokea, lakini sio za ajali ambazo zinatengenezwa makusudi. Hakuna mechi iliyotokea kucheza kati ya Simba na Haji Ugando, timu aliyokuwa anachezea Haji Ugando, bila kufanya chochote katika timu yetu. Na Haji Ugando anatumwa, tunajua. Na hii waandishi na kuombeni, nendeni mkaitoe iwe somo kwa watu ambao wanatuma wachezaji kuja kuharibu wachezaji wetu kwa kanyaga makusudi. Endapo hizi taarifa za kumlani na kulani katika vitendo ambavyo watu wanaotuma wachezaji kuja kuwaumiza wachezaji wetu, kama mkuvitoa, tutashindwa kuwapa ushirikiano waandishi wa habari. Haturiziki, hatufurahishwi, tunalaani na tunakekemea, kwa sababu football ni mchezo wa kiungwana. Football ni mchezo ambao wa kushirikiana. Football ni mchezo ambao unajenga mahusiano kati ya mtu na mtu. Lakini kama unakuja unakwenda kuwapa watu pesa kwenda kuwaumiza wachezaji wa Simba. Mwaka jana tulimpoteza Dodoma Jiji, unakumbuka? Tulimpoteza Kennedy Juma. Ndivyo sivyo? Alikuwa Kennedy, alikuwa nani wewe? Dodoma Jiji. Aliumia. Kennedy, si ndio? Kwa haya mambo haya. Leo anakuja kukanyagwa mchezaji wetu Inonga makusudi. Tunawaambia watu ambao wanaotuma haya mambo, tunawajua, tunalaani, na itafika mahala tutaonyesha kwa vidole vitu ambavyo wanavifanya mashabiki wa Simba na watu wa mpira tuvipendezewe. Tunaamini katika football kuna ajali, na kuna ajali ambazo zikitokea tunajua bahati mbaya, na kuna ajali ambazo tunajua hizi ni makusudi. Tunakemea ajali zote za makusudi ambao kuna watu wanatoa pesa kwa makusudi ili wachezaji wa Simba waweze kuumizwa. Tunalaani na tunakemea. Tunawaambia wasiendelee.
Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.